Siku ya jana ni moja kati ya siku ambazo msanii kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tanzania, akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Tunaweza tukasema kwamba aliweza kuandika historia ya kuweza kufanya performance kule Portugal, wengi tukifahamu kama Ureno. Ni moja kati ya nchi ambazo zina watu wengi, lakini ukiachana na kuwa na watu wengi pia ni moja kati ya nchi ambayo tamasha la Afronation Festival liliweza kufanyika hapo. Ni tamasha ambalo liliweza kuwajumuisha wasanii tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya mipaka ya Afrika, na wazungumzia wasanii kama P Square, lakini wasanii kama kina Wizkid, kina Burna Boy, wasanii tofauti tofauti. Ni moja kati ya watu ambao walialikwa au walipangwa kuweza kufanya performance katika show hiyo ya Afronation Festival. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba msanii Diamond Platnumz kutokana na mipaka ya 255 Bongo Tanzania, tukimfahamu kama Diamond Platnumz Kangso Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 2 ya Novemba ya mwaka 1989. Aliweza kuperform nyimbo zake. Tunajua kwamba Diamond Platnumz ni kati ya watu ambao wanazo mega hit, wanazo golden hits tofauti tofauti, ukizungumzia ngoma kama JJ Ublik JJ A JJ Ublik JJ, ukazungumzia ngoma kama Wao, ukazungumzia ngoma kama Tetema ama Tetema A aliyomshirikisha Rayvanny Vanny Boy, wengi tukimfahamu kama Raymond Mwakyusa all the way from Mzove Mbeya, na hit song kibao, ukizungumza international collabs ambazo amefanya na akina Omarion, member wa zamani wa kundi la B2K, namzungumzia mtu mzima Omarion ambaye this time around yuko signed chini ya record label ya MMG kwa maana ya Maybach Music Group ambayo iko chini ya mtu mzima Rick Ross. Ngoma ambayo alifanya yote inafahamika kama African Beauty, You're my African Beauty. Na ngoma nyingine kibao, ukizungumzia ngoma kama I Want to Marry You ambaye alitengeneza na star mkubwa kutokea nchini Marekani ambaye wengi tunamfahamu kama Nia, ambaye wengi tumemfahamu kupitia katika kibao chake ambacho kilihiti mwaka 2006 kinafahamika kama Miss Independence na vitu fulani kaa hizo. Kwa aliweza kufanya performance local songs pamoja na international songs na collabs tofauti tofauti ambazo amewahi kuzifanya ziliweza kuwaparaa wakazi wa Portugal, kwa maana ya ilikuwa ni mchanganyiko wa watu ambao wanatoka Afrika lakini pia na watu ambao wanatokea Portugal, waliambatana na marafiki zao kwenda kushuhudia kile kitu ambacho kinafanyika Afro Nation. In case you don't know, mwaka jana ilifanyika Los Angeles. Ni moja kati ya tamasha ambalo kibongobongo hivi tuliwakilishwa na msanii Rajabu Abdulkaal, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Lakini kwa mwaka huu msanii Diamond Platnumz ndiye amepata bahati ya kuweza kupeperusha bendera ya 255 Bongo Tanzania. Aliweza kufanya mambo makubwa, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na Diamond Platnumz tunaweza ku appreciate kile kitu ambacho aliweza kukifanya kia ndani ya mipaka ya Portugal. Sasa kunazo reaction tofauti tofauti ambazo zimeweza kutokea kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti. Nataka baadaye niweze kukusogeza na the way ambavyo watu tofauti tofauti wameweza kureact. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na ushindani mkubwa, most especially kutokana na mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Tunazungumza kwamba amekuwa na ushindani kutoka kwa msanii Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama King Kiba, lakini pia amekuwa na ushindani mkubwa kutoka kwa mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Harmonize, Monenga, Jesh, Tembo, Teacher, Bakhresa na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifanye, endelea kukaa karibu na mimi, nitakusogeza na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi na video ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na itakumbuka kama tashajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuaccess kupitia tenga namba 1. Nazungumzia TV yako pendwa kabisa, nazungumzia Elly Media, kutokana kwamba sisi kazi yetu waga ni kukusupply wewe na mainfotainment yote makali ambayo yanazidi kutrend hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania na kuweza kuzidi ku make headlines tofauti tofauti.
Sasa comment nyingi za mashabiki most especially kutoka ndani ya mipaka ya 245 zimekuwa ni nyingi, na moja kati ya comment ambayo nazidi kukutana nayo ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya bonge la show, na pengine huenda inazidi kuleta maana na kuweza ku make sense kwamba pengine Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri ndani nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, lakini pia ndiye msanii ambaye amekuwa anapeperusha bendera most especially kwenye international performances kama hizo, lakini pia when it comes to collaboration amekuwa amecollaborate na wasanii tofauti tofauti. When it comes to numbers kwenye digital platform, ukizungumzia Deezer, Audiomack, Spotify, lakini Apple Music na sehemu tofauti tofauti za kuweza kuuza muziki kwa maana ya maduka ya muziki ya kimtandaoni, mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa na take over. When it comes to YouTube, Diamond Platnumz kwa hapa Afrika hana mpingamizi kutokana kwamba ndiye msanii ambaye ana viewers wengi na subscribers wengi kwenye sub-Saharan countries. Unaweza kuona vile ambavyo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana take over na wazidi mbali akina Davido, akina Wizkid, kwa maana ya numbers, kwa maana ya viewers, lakini pia subscribers, na ni mmoja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa kupitia digital platforms. Lakini pia when it comes to ownership, ni moja kati ya wasanii pekee Afrika ambaye anaown media house yake kwa maana ya Wasafi TV na Wasafi FM. Lakini when it comes to record label, ni moja kati ya record label kubwa Afrika kwa maana ya record label ya pili ikianza Mavin Records ya Nigeria, inafuata WCB Wasafi ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kudhalisha au kuweza kucultivate vipaji tofauti tofauti ikiwemo kipaji cha Zuhura Kopa, wengi tukimfahamu kama Zuchu, lakini Rayvanny Vanny Boy Raymond Mwakyusa wengi tukimfahamu kama Rayvanny, lakini Rajab Abdul CEO wa klabu ya Konde Music World pia ni wakati wa vijana ambao wamekuwa cultivated na Diamond. Lakini when it comes to Zuhura Kopa au Zuhura Othman Sud wengi tukimfahamu kama Zuchu, wasanii kama Lava Lava na Mbosso ambaye limekuka kutoka katika kundi la Yamoto Band ambalo lilikuwa linawajumuisha yeye akiwa anafahamika kama Mbosso kwa kipindi hicho, lakini walikuwepo na Aslay Isaka pia, lakini pia walikuwepo na Enoch Bella, lakini walikuwepo pia na msanii kama Beka Flavour. Ndio watu ambao walikuwa wakitengeneza kundi la Yamoto Band. Aliweza kumeguka na kujiunga na record label ya WCB Wasafi. Kwa hiyo Diamond Platnumz aweze kupewa heshima zake, na by the way, shout out kwa Diamond Platnumz, shout out kwa timu yako nzima kwa performance kali ambayo iliweza kufanyika siku ya jana. What you guys to know, I got no more words to say, but what I can say, I thank you for each and everything. If you get your comments, nategemea kwamba comment yako itakuwa ni muhimu sana kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe pia utakuwa mmoja kati ya wanyama ambao umeweza kutisha kinoma noma. As I told you before, kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwamba kwamba taishajiunga na sisi na yale entertainment yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mnyama wa kwanza kabisa kuweza kuishi nayo. I got no more to say, but I can say that thank you for each and everything na sign out. Boom shakalaka.